Ile sura ya kwanza mstari wa 18. Tusome 2, 3. Kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. 19, 2, 3. Bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na dosari wala waa, yaani Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, mfahamu. Unaona, anatangulia na kitu kinachoitwa mfahamu. Maana yake uelewe. Analenga kuelewa zaidi, analenga kuelewa zaidi. Hakuna kitu ambacho kinaweza kubadilisha maisha ya mtu kama kuelewa. Uelewa siku zote ndio unaomfanya mtu aweze kuwa huru, ndio unaomfanya mtu aweze kuwa na amani ndani ya moyo wake. Uelewa. Anasema nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu, mpate kutoka kwenye mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Biblia nyingine inasema mliorithi kwa baba zenu, anasema mliopokea kwa baba zenu, lakini ukisoma tafasiri nyingine inasema mlizorithi kutoka kwa baba zenu. Sasa pointi yangu iko hapo, mtu anaweza akarithi, mtu anaweza akarithi, anaweza kurithi kitu fulani kwenye maisha yake, na hivi vitu vya kurithi kwenye maisha ya mtu ndivyo ambavyo vina uwezo wa kumfanya huyu mtu akawa na muonekano kama alionao. Yaani kwa maana nyingine, muonekano wako wewe unavyoonekana leo, watu wanapokutazama, maana yake wanauona muonekano kulingana na vitu ulivyorithi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mtu anapokuangalia tu hivi, ndio maana kuna watu ambao wana uwezo, wana IQ kubwa, anaweza kumtazama mtu akajua akasema huyu hapa hamna kitu. Huyu ingawa leo hii anaonekana kama kinda, lakini huyu mtu sio wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho huyu mtu anakiona ambacho kwenye macho ya nyama ya kawaida mtu mwingine anaweza asikione, lakini kwa fikira za kiroho au za ufahamu wa kiroho anaweza akaona, anaweza kuona hii bidii ya huyu mtu, anaweza kumtafuta Mungu, akwenda kwa mganga wa kienyeji. Na kuna mazingira ambayo kimsingi hayaruhusu kabisa huenda huyu mtu aweze kuwa na hiyo bidii ya kumtafuta Mungu kwa namna hiyo. Anajua kabisa hapana, huyu mtu ana kitu cha ziada, sio tu jambo la kawaida, sio nguvu ya soda. Unajua ukiwa kwenye kanisa kubwa, ukienda kwenye kanisa kubwa, kuna watu wanaweza wasijipime wakajua uwezo wao kumpenda Bwana exactly ni really, ni wenyewe au ni kwa sababu tu ya watu. Kuna watu wanaweza kuwa walivyo kwa sababu wameona watu. Kwa mfano, leo hii wewe ukiwa una uwezo wewe mwenyewe binafsi, uko nyumbani kwako au kazini kwako au uko kwenye maisha yako tu ya kawaida, ukaweza kuomba, ile kuomba kabisa, yani wewe mwenyewe kama wewe ukaanzisha kabisa gurudumu la kwanza kuomba, hiyo capacity kama iko ndani yako, wewe ni hatari. Yaani wewe ni hatari, ni mtu ambaye ni mtu na nusu. Lakini kama wewe ukiwa peke yako, yani wewe peke yako kama peke yako, huwezi kusoma Biblia, huwezi kuomba, hata kanisani huwezi kwenda mpaka watu wakupitie, mpaka watu wakuambie, jamani kanisani leo, mbona huendi kanisani wiki nzima, imekuwaje? Ujue hamna kitu. Hata kama ungekuwaje, hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haya maisha ni maisha yaliyodisainiwa kipeke yako peke yako, kwa namna yalivyodesainiwa. Hayakudesainiwa haya maisha kuwa group, kwamba kwa sababu tuko group kwa hiyo tunaweza kwenda wote pamoja. Hapana, tunakutana. Kwa mfano, mimi na wewe tumekutana wapi? Tumekutana Injili inayobadilisha. Okay, hata kama ulikuwa tumekutana huko tulikotokea, tulikutana kwa sababu Tulikuwa tuko mahala fulani, ndio tukakutana mimi na wewe, tukafahamiana mimi na wewe, ukamjua Pastor Adriano, nikakujua na wewe. Lakini kama ingekuwa sio hicho, tusingejuana. Lakini kuna mahusiano huenda yanaweza kuanzishwa hapo. Usisahau kwamba yanaweza yakavunjika pia. Aidha yanaweza kuvunjika kwa maana ya kwamba huyu akapata transfer akaenda sehemu nyingine, kwa hiyo mkapoteana kwa namna hiyo. Ndio maana utaona kwa mfano mkiwa shule, wakati mnasoma shule, kuna marafiki ambao ulikutana nao na ambao ulikuwa ukienda likizo, yani kabisa una miss. Nasema yani shule ifunguliwe haraka bwana, shule ifunguliwe haraka bwana, kuna watu fulani yani kuna mobu yangu moja fulani hivi, yani tukikutana naye tunazungumza, tunapiga story, mambo yanaenda vizuri. Huko naona wananiboa watu hata siwaelewi, yani siwaelewi kabisa, yani shule ifunguliwe haraka. Lakini leo hii haunao. Una maisha tofauti kabisa, tofauti kabisa. Na huenda wakati huo mlikuwa mnadanganyana kwamba maisha yangu yatakuwa hivi na mimi itakuwa hivi, I say itakuwa hivi. Leo lakini kila mtu ana maisha tofauti, sio yale ya shule, mengine tofauti kabisa. Hiyo ni kuonyesha kwamba kila unayemuona ana kipande chake Mungu amemwandalia au Mungu amemwekea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hiyo sasa, maana yake lazima wewe mwenyewe binafsi usimame peke yako binafsi. Kwa sababu ukisimama kwa kutegemea watu wengine, wale watu wakikukatia tamaa, maana yake umekwisha moja kwa moja. Lakini kama umesimama ukamtumaini Mungu, wewe na Mungu, wewe na Mungu, hata kama mtu akipetuka hauwezi kuona gap lolote. Kwa nini? Kwa sababu unajitosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu amekujenga kwa namna fulani. Nataka leo Mungu akujenge kwenye eneo fulani. Kuna eneo ambalo nategemea Mungu akujenge, na kutoka hapo maisha yako hautawaza kama ulivyowaza jana, juzi na wiki iliyopita, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Anasema hivi kwamba tumemfahamu kwamba mlikombolewa. Maana yake unapewa taarifa, ni jambo lililopita, lakini unatakiwa kuanza kufahamu kwamba nilikombolewa. Yaani kuna siku moja mwanaume mmoja aliamua kutoka mbinguni akaja duniani akafa kwa ajili yangu akanikomboa. Kwa hiyo hapa nilipo mimi nimekombolewa tayari. Lakini inawezekana hapo ulipo ukiwa umekombolewa, lakini bado una matatizo. Kuna magonjwa bado, kuna feri ya kadha wa kadha. Lakini cha kwanza watakiwa ujulishe hiyo situation kwamba nilikombolewa. Maana yake neno linapokuja na kuambia wewe umeshakombolewa, wewe sio mtumwa tena, wewe umeshakombolewa, sio mtu wa kuhivyo tena, sio mtu wa kulala hivyo tena, sio mtu wa kushikiliwa hivyo tena, umeshakombolewa tena. Alafu mbaya zaidi, Biblia inasema ya kwamba tumekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika. Yaani sio vitu ambavyo utatumia siku mbili vikaisha thamani. Kwa mfano fedha. Fedha huwa inaisha thamani. Leo hii watu ambao walikuwa wanatumia senti 5, huwezi kununulia chochote leo hii. Watu ambao walikuwa wanatumia shilingi 5, huwezi kununua kitu leo. Wakiamka leo hii wakawa na shilingi 5 yao, wako nje ya mfumo wa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa kila tunapozidi kwenda kuna fedha inapoteza thamani yake. Lakini damu ya Yesu haijawahi kupoteza thamani hata siku moja. Yenyewe ni mpya kila siku. Nguvu ya 2000 iliyopita, yani nguvu ya tangu day one Yesu alipoimwaga mpaka leo miaka 2000 ni ile ile. Ni ile ile ndiyo iliyotumika kuyakomboa maisha yetu. Maana yake sasa, kama ilitumika kuyakomboa maisha yetu, ina maana chochote ambacho wakutana nacho leo hakina njia mbadala zaidi ya damu ya mwanakondoo, zaidi ya damu ya Yesu. Hakitaji chumvi, hakitaji sabuni, hakitaji chochote, kinahitaji tu damu ya Yesu. Kinahitaji damu ya Yesu itumike pale pale, na yaweza kufanya vile vile, yaweza kukomboa vile vile, ikamfanya mtu akawa na ushindi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa angalia kitabu kile cha Wakorinto, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 18, mstari wa 18. Angalia hapa tena, kuna jambo ambalo linaongezewa hapa. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 18. Naomba tusome wote kwa pamoja, 2 3. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi. Aliteswa mara ngapi? Aliteswa mara ngapi? Alafu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Kristo aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi. Ehe. Tuendelee na kipengele kinachofuata. Mwenye haki kwa ajili yao wasio na haki. Mwenye haki, yani alikuwa na haki yake. Kwa hiyo anateswa akiwa na haki yake. Tumezoea kusema hivi, ukimwona mtu anateseka ina maana hana haki, au huyu mtu anateseka kwa sababu ana uovu, huyu mtu anateseka kwa sababu ana dhambi, ni dhambi zake, ni maisha fulani ambayo huenda yamempelekea ateseke hivyo. Lakini Yesu aliteseka akiwa mwenye haki, ni kwa sababu kuna dhambi. Biblia inasema alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu, ni kwa sababu alikuwa amebeba dhambi ya ulimwengu. Biblia inasema mwenye haki. Lengo la hivyo ili kwamba wasio na haki waweze kuwa na haki. Maana yake alipoteswa Yesu kwa ajili ya dhambi, maana yake ni kwamba mimi na wewe tusiteswe. Ina maana kama kuna mateso yoyote unayopitia, maana yake lazima akili yako, ufahamu wako uweze kupata taarifa kwamba haya siwezi kupitia mimi kwa sababu tayari Yesu aliteswa. Na kwa sababu Yesu aliteswa, ingawa alikuwa mwenye haki, ili mimi nisiye na haki, maana yake nipate haki. Maana yake nipewe haki, nipewe haki ya kuikaribia neema, nipewe haki ya kukaribia mahala fulani, kwamba nawezaje kuichukua dunia au naweza kuichukua Tanzania kwa namna gani kwenye mikono ya watu walionayo. Maana yake huwezi, kwa sababu una disqualify kwa vigezo vya kiroho. Lakini yuko Yesu Kristo ambaye yeye alishaukomboa ulimwengu, alishapigwa, alishateswa kwa ajili ya dhambi. Biblia inasema mwenye haki kwa ajili ya hao wasio na haki. Maana yake hao wasio na haki waweze kupewa haki. Maana yake wairithi ile haki. Maana yake waichukue ile haki. Maana yake ile haki ikae ndani yao. Maana yake ile haki iwe msingi kwenye maisha yao, ili kwamba chochote wanachotaka waweze kupewa kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu ndani ya siku 40 utengeneze msingi wa kupewa unachokihitaji kwa jina la Yesu. Haya maombi unayoyaomba yanatengeneza msingi. Tunaweza leo tukasema kwamba tunaomba ili kuichukua Tanzania. Huenda kuna mtu anajiuliza ndani yake, nitaichukuaje? Nitaichukuaje? Wanakuangalia jinsi ulivyo, ulivyovaa, unavyoonekana, elimu yako, na wanaweza pia wakawa na document ya maisha yako. Unajua kuna watu anaweza kusumbuka na maisha ya mtu mwingine. Ngoja mimi nikwambie jambo moja. Usisumbuke na maisha ya mtu mwingine. Sumbuka na maisha yako. Kuna watu kabisa ambao wao wanaangalia fulani amevaaje leo, fulani amekula nini leo, fulani watoto wake wanaishije leo, fulani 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 wanakoje leo. Unapoteza muda wako. Huyo unayemuona leo uweza kumuona ni mchungaji wa kondoo. Unaweza kumuona ni mtu ambaye huenda ana haso kwenye maisha fulani, na ukamuona kwamba huyu ameshakwisha, sio kama mimi nimesoma, mimi nina kitu na nina watu ambao naweza kuwafuata kanisaidia. Ni kweli kabisa, waweza kuwa una watu na inawezekana kweli huyu mtu hana msaada, na hata yeye mwenyewe anajiona kabisa hana msaada, lakini anayo ndoto. Ile ndoto itunze, ile ndoto itunze, kwa sababu hiyo ndoto ambayo iko ndani yako, iko siku moja Mungu ataikumbuka ile ndoto na atakutoa utumwani kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yusufu. Yusufu alipitia mambo magumu sana, lakini alitunza ndoto yake. Alipokuwa anatupwa kwenye shimo, kwenye shimo lile alikuwa ameshikilia ndoto yake. Wakati anauzwa ameshikilia ndoto yake. Wakati ananunuliwa kwa Potifa anakuwa mfanya kazi wa ndani, ameshikilia ndoto yake. Wakati anakwenda gerezani ameshikilia ndoto yake. Wakati gerezani anatafasiri ndoto za watu wengine, ameshikilia ndoto yake. Saa ilipofika alienda kuonyesha ule uwezo alionao mbele ya mfalme. Ni maombi yangu saa ikifika uonyeshe ule uwezo wa ile miaka kadhaa ambayo umekaa kwa namna ya dhiki au kwa namna fulani, Mungu aanze kuyaachilia yaliyo ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu, neema ya Mungu iongezeke ndani yangu kila itwapo leo kwa damu ya Yesu. Sema neema ya Mungu iongezeke ndani yangu katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaona, ili tuweze kupewa haki, Biblia inasema hivi, Ili tuweze kupewa haki, ili atulete kwa Mungu. Akauawa mwili wake. Biblia inasema mwili wake ukauawa, lakini roho yake ikahuishwa. Unaona haya yote ili atulete kwa Mungu. Sasa kuna vitu unaweza ukarithi. Kuna namna mbili mtu anaweza akarithi. Kuna namna mbili mtu anaweza akarithi. Namna ya kwanza ambayo mtu anaweza akarithi, unaweza kurithi kwa mfano, wewe ni baba mwenye familia, lakini umeona kwamba okay, naona umri wangu na siku zangu na maisha yangu ni kana kwamba naona amefikia ukingoni. Unawaita wanao, unakaa nao chini, unazungumza nao kwamba wanangu, sikilizeni niwaambie, mimi ni baba yenu, nilikuwa nafanya kazi, nina mali ambazo nimechuma kipindi chote cha uhai wangu, nina mashamba kadhaa, nina viwanda kadhaa, lakini pia kuna mtu fulani ambaye nilimpa anishikilie kitu fulani. Kwa hiyo unawaelezea vile vitu vyote, au unaweza ukaviandika kupitia mwanasheria vile vitu, ukaviandika na ukawa umeandika kila mtu utampa hiki, utampa hiki, utampa hiki, utampa hiki. Maanake siku utakapoondoka hao watoto wasio njia panda. Maanake unawarithisha watoto wako kwa kuwaita, kwa kuzungumza nao, ambao hiyo kimsingi ndio watu wengi tunaoifahamu na tamaduni zetu za Kiafrika au tamaduni zetu za wanadamu. Kwa hiyo unaweza kuona mtu anamrithisha mwanae vitu kadha wa kadha, kuna magari matatu utachukua wewe, kuna nyumba kadhaa wewe utachukua, kuna mashamba kadhaa utachukua, anawarithisha wanae. Hiyo ni namna ya kurithishwa. Kwa hiyo mtu anaweza kurithishwa kwa namna hiyo. Lakini kuna aina ya pili ya kuweza kurithishwa, unarithishwa kwa namna ya kiroho au unarithishwa kwa namna ya DNA au vinasaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba automatically hata kama baba alikuwa hakupendi kwenda, hata kama baba alikuwa hajakutamkia neno lolote ndani yako, lakini kuna vitu ambavyo umevikopi au vimekuja kwako kulingana na sheria fulani ya kiroho ambayo Mungu ameiruhusu kwa wakati huo. Unajikuta wewe sasa umerithi au umepokea vitu fulani, vinaweza kuwa vizuri, vinaweza kuwa vibaya, lakini unaweza kuwa umevichukua. Kwa hiyo kuna watu wengi kama ilikuwa ni vibaya wanateseka na hivyo. Anaweza kutafuta labda nimelogwa au imekuwaje, kumbe wala hata hujalogwa, lakini kuna vitu vilihama kwa namna ya DNA, kwa namna ya damu, ile damu. Ndiyo maana sasa Petro anasema tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, yani fedha, dhahabu, bali kwa damu ya Yesu, ili tupate kutoka kwenye mienendo, tupate kutoka kwenye mienendo tuliyoirithi au kuipokea kutoka kwa baba zetu. Ina maana kuna mienendo ya namna ya kimwili ambayo tunaweza kuwa tunaipokea kutoka kwa baba zetu, ambayo inasumbua eza maisha yetu, au inatufanya tunakata tamaa kile inapoitwa leo, kwamba unapotaka kwenda kuna kitu kinakuvuta kurudi nyuma, unataka kuinuka kuna kitu kinakuvuta nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iko damu ya mwanakondoo. Hii damu ya mwanakondoo manake ina uwezo wa kupenya ikafanya vita na damu zingine za ukoo na ukaachiliwa kwa damu ya mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba iko damu ya ukoo wenu, damu ya ukoo wenu ina uwezo wa kupitisha vitu vikaja kwenye maisha yako wewe, na wenda wewe ndio uliyekusudiwa kwa ajili ya ukombozi aidha wa familia. Kwa mfano, kuna watu tofauti tofauti duniani. Kuna watu duniani wao Mungu ameweka ndani yao, ameweka ndani yao kitu cha kuwakomboa wengine. Kwa mfano, Waamuzi ile sura ya 13 ukisoma kuanzia mstari wa pili, Biblia inasema hivi, mtu wa Mungu au malaika wa Bwana akamtokea huyo mtu kama Manoa, akamwambia, tazama wewe utasa huzai, lakini utazaa mtoto, na mtoto huyu utakayemzaa jihadhari, usinywe divai wala kileo, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu, atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, na ndiye atakayeanza kuwakomboa, kuwaokoa ndugu zake au Israeli na mikono ya Wafilisti. Unamuona huyu kijana anazaliwa, lakini amebebeshwa kitu na Mungu cha ukombozi wa wengine. Amebebeshwa kitu cha ukombozi wa wengine. Na kwa sababu amebebeshwa hicho kitu, maana yake amepewa uwezo wa kuanza na uwezo wa kumaliza. Amepewa kitu hicho.
Sasa adui ana uwezo wa kuangalia kwenye rada yake, akatafuta kwenye huu ukoo wa Manoa kuna vitu gani ambavyo walivifanya au kuna mambo gani yalitendwa aidha na babu wa babu wa babu, na hii vitu sasa vina relate na huyu sasa ambaye anaonekana atakuja kushuka ili aharibu mipango shetani aliifanya aidha kwa watu kwa sheria. Maanake nini? Wanamnanga au wanamshikilia ashindwe kufika pale, ingawa Mungu amemwambia utakuwa mkombozi wa ndugu zako. Ndiyo pale sasa unakuwa na kichwa kimungu, lakini kinashindwa kufichuka, kinashindwa kufunguka. Kwa nini? Kuna vitabia viko pale. Kwa nini? Kuna mambo yameshikilia pale. Maana kuna uvivu uko pale, kuna kukata tamaa uko pale, kuna kusikiza maneno ya watu zaidi ya kumsikiliza Mungu. Maana kuna vitu vijitabia fulani vinakusonga songa, kwa hiyo unajikuta unashindwa, lakini kabisa kabisa ukikaa kabisa unasema hapana, mbona kabisa na kichwa kimungu, mbona kabisa Mungu pamoja na mimi. Na kuna watu kuangalia wasema aisee, mbona huyu fulani, mbona huyu fulani kabisa ana kitu ndani yake, ana kitu vizuri, anaharibu wapi, anakosea wapi, anakwama wapi, nini kimetokea? Ni kwa sababu hata ukitafuta ukasema hebu nimsaidie basi ingawa nimweke mahali, huwezi kumsaidia kwa namna hiyo, kwa sababu tayari kwenye ulimwengu wa roho wameshaanza kuchunguza kwenye pipeline kwamba kwenye hii damu ya ukoo wameandikiwa hiki, lakini kuna vitu babu yake alifanya 1 2 3, alitoa sadaka 1 2 3, alifanya ibada 1 2 3, aliingia mahali 1 2 3, tunamshika kupitia hapa. Kwa tuna uwezo wa kwenda kwa babu yake tukamtafuta, tukanyoosha mkono wa kiroho tukamshika, na wewe unaenda wapi? Wewe kaa hapa. Ndio pale unapoinuka unashangaa unarudi chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka kutumia muda tulionao leo kuiachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu iseme nao. Damu ya Yesu itafute kila mahala ambapo iko damu ya ukoo ambayo imekuzuia, tunakwenda kuiondoa, alafu tunaiachilia damu ya mwanakondoo ili iwewe ikufanye uende unakotakiwa kwenda kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu twende taratibu. Utaona nikuonyeshe mambo haya kadha wa kadha kama wili hivi, alafu tukaombe. Jambo la kwanza, fungua kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 7. Waebrania sura ya 7, alafu tutakwenda kusoma na ile Timotheo wa pili kuanzia sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 7 kuanzia ule mstari wa kwanza. Utasoma. Nasoma ule mstari wa 10. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Abraham. Sema aliyekutana Abraham. Nani anakutana na Abraham? Sema kuhani wa Mungu aliye juu sana, anaitwa Melkizedeki. Wanakutana na Abraham. Alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki. Aha, huyu Melkizedeki anakutana Ibrahim wakati ametoka kuwapiga hao wafalme, alafu akambariki. Maana yake akatamka maneno juu yake. Kuna vitu alitamka juu yake, alitamka blessing juu yake, alitamka neno juu yake. Lakini baada ya kuwa ametoka kuwapiga hao wafalme watano, kwa hiyo anakutana na Melkizedeki alafu akambariki. Maana yake akatamka neno. Huyo ni baba, huyo ni baba wa mataifa, anaitwa Ibrahim. Mstari wa pili, ambaye Abraham alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tunaona kuna kubadilishana hapa kati ya Ibrahim na Melkizedeki, wanabadilishana. Huyu anambariki, alafu huyu akaamua kumpa sehemu ya 10, akaamua kumpa sehemu ya 10 ya nguvu zake. Naomba unisikize kwa makini. Unapotoa sadaka, actually hujatoa sadaka, umetoa sehemu ya nguvu zako. Kwa nini? Kwa sababu unapoenda kufanya kazi ni nguvu yako inatumika. Kwa hiyo unaporudi sasa, maana yake unaposema naamua kumpa Mungu hiki kwa sababu ni kazi ya mikono yangu, maana yake unampa Mungu nguvu zako. Maana yake unampa Mungu nguvu zako. Unamwambia Mungu, hii ndio nguvu zangu, hii ndio akili yangu, huu ndio ufahamu wangu. Ndio maana kwa nini Mungu anaweza kukataa sadaka? Anakataa sadaka kwa sababu umempa si sadaka. Mungu hataki hela.
Mungu hataki fedha, hataki kondoo, hataki ng'ombe. Maana yake unapofanya ni nguvu zako. Ndio maana utaona kwenye Biblia kuna sadaka inaitwa sadaka ya mbwa. Yaani sadaka ya mbwa maana yake nini? Ni wale watu ambao wanaishi maisha machafu, alafu wakapata fedha, alafu wakampelekea Mungu. Mungu anasema siwezi kukataa, siwezi kuchukua. Kwa nini? Kwa sababu sio Mungu anayoitaka, sio Mungu anayoitaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anataka kilicho chema. Maana yake nini? Maana yake nini? Unapoamua kumpa Mungu sadaka zako, maana yake umempa nguvu zako. Kwa tunaona ametoka kupigana, maana yake kuna damu. Kuna damu huweza imemwagika. Ndio maana utaona wale mashujaa watatu wa Daudi walipopenya kwenye ngome wa Filisti wakachota maji, wakamletea Daudi. Daudi yeye hakuona ni maji, akasema hivi, hii ni damu ya watu. Lakini walimletea maji, ila yeye anaona hatari walizopita, hatari hizi mpaka kwa Kenya, maanake umehatarisha uhai, maanake haya sio maji tena. Kwenye ulimwengu wa roho ni kweli, kwenye ulimwengu wa mwili ni kweli maji, lakini kwenye ulimwengu wa roho sio maji, hizi ni damu za watu. Akayamimina mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni uhai. Maana yake chochote. Ndio maana mtu akikupa kitu, Waswahili wanasema hivi, jasho la mtu halifanyeje? Walitoa wapi msamiati? Walitoa kwa sababu kuna wazee au wahenga walikaa wakawaza kwamba ukila kitu cha mtu ujue umekula jasho la mtu. Ndio maana usipokepokeage vitu vya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kula jasho la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakiwa na kazi zao anakulisha kwanza, afu baadaye unalipa, unalipia msosi, unalipia chakula hicho. Hakuna chakula, wanakuambia hakuna chakula. Hiyo ni definition kwamba unachofanya ukakitoa mahali umetoa nguvu zako. Kwa hiyo Ibrahimu amepigana vita akampa sehemu ya kumi. Akampa sehemu ya kumi ya nguvu zake, kwa sababu kuna mahali alipotoka. Alafu cha ajabu, sitaki nisome pote, tusome kwa wakati wako, nikuelezee maelezo. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 6, ule mstari wa 9, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Abraham hata Lawi apokea sehemu ya kumi, apokee sehemu ya kumi, alitoa sehemu ya kumi. Yaani Lawi alitoa sehemu ya kumi. Lawi alitoa sehemu ya kumi. Mstari wa 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Alikuwa katika viuno vya baba yake Lawi. Tumwangalie Lawi. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto 12. Kwa watoto 12 wa Yakobo kuna mtoto mmoja anaitwa Lawi. Hebu sema Lawi. Hebu sema Lawi. Na Lawi katika kabila lile la Yakobo ndio ambao hawakuwa na urithi. Biblia inasema walipoingia kwenye nchi ya ahadi. Maana yake ilikuwa ni kabila ambalo urithi wao alikuwa ni Bwana. Maana yake Mungu alikuwa amewachagua wao ili wao watumike kwenye nyumba ya Bwana, wawasaidie ndugu zao. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa, Biblia haisemi kitu kingine, inamsema Lawi kwa sababu Lawi yeye anapokea kwa watu sehemu ya kumi. Na Biblia inasema hivi, ingawa anapokea sehemu ya kumi, lakini na yeye alitoa sehemu ya kumi kupitia viuno vya baba yake, yani Ibrahim. Maana yake babu yake. Sasa sio babu yake, kwa sababu babu wa Lawi maana yake ni Isaka. Ndio babu wa Lawi, maana yake ni Isaka, ndio babu wa Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake sasa anasema ingawa na yeye atakiwa apokee, ila na yeye alitoa. Sasa kuna mambo ya kujiuliza. Kama Ibrahimu alikutana na shetani au na joka au na pepo, ina maana pale ambapo Lawi ataka apokee, anaweza kuzuiliwa asipokee. Ndivyo ambao sasa kuna watu wengi ambao watakiwa upokee baraka zako, unazuiwa usipokee. Umeomba, Baba katika jina la Yesu, Mungu nibariki. Mungu anasema mbariki huyo mtu, mbariki huyo mtu, mpeni. Wanapopokea kuna jambo limetokea, ile baraka inapotea. Unaanza upya. Ndio maisha ya Wakristo walio wengi. Kwa hiyo kumbe tunaona kwamba kumbe Lawi Wakati akiwa kwenye viuno, hajazaliwa bado, yuko kwenye viuno vya Ibrahim. Wakati Ibrahim anakutana na Melkizedeki mfalme wa Salemu, na alipombariki, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 14 mstari wa 18, utaona Melkizedeki alipokutana na Ibrahim, Biblia inasema alikuwa na divai na mkate. Maana yake walikula chakula, maana yake walishiriki meza ya Bwana, maana yake walipokuwa wanashiriki na Lawi alikuwa anashiriki. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake na Lawi pia alikuwa anashiriki. Kwa hiyo kama alikuwa amekutana miungu, maana yake Lawi naye alikuwa ameshiriki tabia za miungu. Kwa hiyo angerithishwa vitu ambavyo si vyake, angerithishwa vitu au angeingiziwa vitu ambavyo haviendani na yeye. Kwa hiyo tayari maisha ya Lawi yalikuwa ni maisha ya mkurule kweli kweli, yalikuwa ni maisha ya shida, maisha ya dhiki, maisha ya tabu. Leo nataka ile tabu kwenye maisha yako ikatike kwa jina la Yesu. Nasema ile shida ambayo ulikuwa nayo ikatike kwa jina la Yesu. Haitoki kwa kufanyiwa deliverance, haitoki, inatoka pale unapoamini iko damu ya mwanakondoo ilimwagika ili nikombolewe. Nishakombolewa tayari. Unawatangazia kwamba ni kweli, wakati babu yangu nazaliwa, ni kweli nilishiriki matendo yao walipoabudu sanamu, walipopiga magoti kwa sanamu, maana yake mimi walishikilia, lakini kuna mwingine alitumwa anaitwa Yesu Kristo, alikuja akae katikati yangu na babu yangu. Leo naiachilia damu ya Yesu ikae katikati yako na babu yako na miungu yote ambayo ilimshikilia babu yako au bibi yako. Hebu sema achia, sema naiachilia damu ya Yesu ikae katikati yangu, kati yangu na babu na kati yangu na mizimu ya ukoo wa kwetu. Nasema iachilie ndoto yangu, nasema iachilie akili yangu, iachilie huduma yangu. Lazima nikue kihuduma, lazima nikue kiakili, lazima nikue kimafanikio. Nasema uachiliwe leo kwa jina la Yesu. Ni saa ya kuchipua, ni saa ya kukua, ni saa ya kufanikiwa. Hebu sema achia kwa jina la Yesu, sema achia kwa jina la Yesu. Hapo sasa ndio kwenye nguvu sasa. Ukiwa na ufahamu huo ukaanza kuomba, kuna watu wanaanza kukuachilia, kuna watu wamefukiwa na vifusi wanaanza kuachiliwa, wanatoka kama viazi, wanatoka kama mche ambao ulikuwa umenaswa chini. Leo nasema kila uliyenaswa uachiliwe kwa jina la Yesu. Vipawa vyako viachiliwe, karama zako ziachiliwe, utajiri wako uachiliwe, nguvu zako ziachiliwe. Hebu sema achia, sema achia kwa jina la Yesu. Naomba nisome andiko la mwisho alafu tukasimame kuomba. Timotheo, kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili ile sura ya kwanza. Nianze ule mstari wa 3. Msikilize ile Ibrahim na ya Paulo anachokisema hapa. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamira safi tangu zamani za wazee wangu. Tangu wapi? Alikuwa anamwabudu Mungu kwa dhamira safi tangu enzi za wazee wake, tangu enzi za wazazi wake. Maana yake alijengewa msingi huyu tangu enzi hizo. Mstari ule wa tangu enzi za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Maana yake haya maneno ni Paulo anamwambia Timotheo kwamba kwanza nakumbuka wakati namwabudu Mungu wangu kwa dhamira safi tangu enzi za wazee wangu. Anasema na hapo unaponiona pia nakuombea. Maanake alikuwa anamuombea nani? Alikuwa anamuombea Timotheo. Kwenye maombi yake anamwombea Timotheo, mwanangu Timotheo, ukue na kufanikiwa. Ndio maana ni vizuri wewe kama mama, wewe kama baba, ombea wanao. Bwana Yesu asifiwe. Waombee, wataje mbele za Mungu. Wataje, waombee. Unaweza kuwa hunao leo kwa maana kwamba hujawazaa, maana yake hawajazaliwa bado, lakini wako ndani ya tumbo lako, wako kwenye viuno vyako. Waombee. Unakamata tumbo lako, unaanza kuombea wanao. Unakamata kiuno chako, unakamata, unaanza kuombea wanao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio dhamira safi, na ndio mtu anayemjua Bwana. Unasema hapana, lazima niombee wanangu. Oh, niombee wanangu sijazaa sasa itakuwaje? Mimi nakumbuka miaka fulani 2000 na ilikuwa 2003. 2003.
Wakati hata sikuwa najua haya mambo sana sana, lakini kuna mahala fulani nilisikia mtu fulani anaongelea kwa habari ni vizuri kuombea familia yako ya baadaye. Nikaanza kuwa naombea, wakati naomba kwenye maombi ya asubuhi, napita naomba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa sababu yuko mke wangu, naomba kwa ajili ya mke wangu, naomba kwa ajili ya wanangu katika jina la Yesu, wanangu wafanikiwe, wanangu wastawi. Mungu nipe wanangu ambao watafuata njia za Bwana katika jina la Yesu. Naomba. Nakumbuka siku moja mtu mmoja, dada mmoja hivi, mtu mkubwa makamu kidogo, akakuta baada ya mambo akaniambia, Adrian, kwani umeacha mke? Kwani una watoto? Ushazaa watoto? Nikamwambia kwa nini? Nimekusikia wakati unaomba unaombea familia, unaomba, kwani una watoto? Dada fulani hivi alikuwa na maono kwangu. Sasa nikamwambia kwani vipi? Nikamwambia kwani nimekusikia kabisa unaomba kabisa, tena nimekusikia nilikuwa nakufuatilia kabisa unaomba watu wako unaomba. Kwa nini una watoto? Kwa nini una watoto? Wewe achana mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikajaribu kuwaza, nawaza nini? Nikamwambia hapana, mimi naombea wanangu wa baadaye. Nasema sio kama unao watoto hapo na nani unataka kuzuga tu hapa. Nikamwambia mimi hapo naombea mimi familia yangu ya baadaye. Ndio naiombea kwa sababu naiombea leo, kwa sababu sijajua kesho itakuwa inakosa nafasi. Kuna ufahamu umekuja leo na utumie leo. Ndugu yangu, ukipata ufahamu leo utumie leo. Usiseme hivi, ngoja nisubiri nifunge mfungo wa tatu kavu ndio nitaombea, umekwisha. Kinachokuja sasa hivi kifanyie kazi sasa hivyo, kwa sababu ni ufunuo wa sasa hivi, umekuja kwa ajili ya sasa hivi na una malengo kwa ajili ya sasa hivi, ingawa ni jambo la baadaye, kwa sababu huwezi kujua kesho. Unaweza kuona upenyo haupo, maana kuna upenyo umefunga saa hiyo, unaamua kuomba saa hiyo, unasema kwa damu ya mwanakondoo narudisha majeshi nyuma, hawatakamata familia yangu, watoto wangu kwa jina la Yesu. Unapoomba vile unaweka maombi, ni muda uliowekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuwekeza kupitia maombi. Wengine wanapokuwa wanawekeza kupitia kwenye biashara zao, wewe wekeza kwenye maombi. Wekeza muda wako wa maombi, muda wa maombi. Unaomba kwa sikiliza, hii mifungo tunayofunga, kuna mtu anasema tulifunga tu juzi siku 20. Tulifunga siku 20, siku 21. Kwani kuna maana nyingine? Mimi nimeshaomba tena inatosha. Ndugu yangu, ukipata nafasi itumie, kwa sababu hujajua uliopanda leo itaota lini na italeta matokeo gani na itakusaidia kwenye eneo gani, huwezi jua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona alikuwa anaombea. Kwa hiyo ni vizuri kuombea wanao. Sema amen. Ni vizuri kuombea hata mipango yako ya baadaye. Sema amen. Unaweza kuwa leo huna mipango yote, lakini ombee leo. Ombea mega church yako ya kesho. Ombea leo mradi wako wa kesho. Ombea biashara yako ya kesho, kana kwamba wewe ni bosi fulani mahala fulani unaiombea. Unaona, kwa mfano, kuna vitu unaviona, kuna vitu vya kuviona kwenye maisha ya mtu, sio kama vimeibuka tu. Kuna maisha kule nyuma. Viwe vizuri au vibaya, kuna maisha kule nyuma. Kabisa kabisa. Leo nakuuliza hapo, una mpango gani wewe mpaka ukatafuta? Let's say Mungu sasa anakupa hivi, nataka nikupe milioni 1, milioni 20. Unaifanyia nini? Ndio unaanza, ngoja nisubiri kwanza Mungu kwanza, nisubiri kwanza. Naomba nisubiri hapo kwanza Mungu. Unaanza kupiga simu. Hello, unamtafuta mtu fulani ambaye ana IQ fulani. Hivi mbona nisaidie haraka haraka? Hivi kwa mfano nikiwa na milioni 20 naweza kufanya biashara gani? Yeye anakusubiri huyo. Anasema malaika Mungu anamtokea Sulemani kwenye ndoto, akamwambia omba lolote utakalo nitakupa. Saa hiyo hiyo akamwambia nataka unipe moyo wa adili. Maana yake ni kitu alikuwa nacho hata kabla hiyo ndoto haijaja. Na leo hata kabla hajakutana Mungu ana hicho. Mimi na Mungu akitokea na mambo ya kumwambia tena nina sitoshe. Ninayo ya kumwambia, sio ya kwanza kufikiri, naanza kufikiri kwa nina mambo ya kumwambia yani. Tamwambia hiki, tamwambia hiki, ndio Mungu nifanyie 1 2 3 4 5. Lakini kama huna kufikiri kwanza, fikiri kwanza nipate ufunuo. Ufunuo wa nini? Wewe unatafuta ufunuo, maana yake hujajiandaa. Lazima uwe na IQ, lazima uwe na mipango. Unapoamka asubuhi uwe na mipango mipya, andika. Ndio maana ni vizuri kuwa na notebook, unaandika. Wajapo tunazo notebook.
Simu unayo unaandika kwenye simu yako, kuna kitu kimekuja unaandika pale. Unaandika pale kwa sababu hujajua kwa nini kimekuja. Wewe kiandike tu. Alafu kuna saa itafika utashangaa kile ulichoandika kinahitajika. Alafu unapenya hapo, unafanikiwa. Hebu sema amen. Biblia inasema ule mstari wa 3, mstari wa 4, nikiyakumbuka machozi yako natamani sana kukuona ili nijawe na furaha, nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza kwa nyanya wako. Bibi yangu naongea nafikiri wa Kenya hao. Nyanya maana yake ni bibi. Bwana Yesu asifiwe. Wakenya wana tabia kusema nyanya. Yaani nyanya maana yake bibi. Sasa usije ukanania hapo nyanya sio sema bibi ya kachumbari. Sasa huyu amesema nyanya kwenye Biblia hapa, lakini katika kwanza ilikuwa kwa bibi yako Lois na katika mama yako Roniko, nami nasadiki wewe nao unao, manake amerithi. Yaani amerithi tabia fulani, amerithi imani fulani. Kwa alikuta automatically ana kile kitu. Kwa hiyo Paulo anapomuona anaiona ile imani. Kuna kitu anakiona ndani yake. Inawezekana hata wewe unapoonekana kuna mtu anakiona kitu huko hivyo, lakini kuna kitu anaona ndani yako. Anasema huyu ni jambazi huyu, huyu ni tapeli huyu. Kuna kitu cha kiutapeli anakiona.
Ndani yake. Imekaa ndani yake.
Watu wanakukimbia. Ukiwa na watu karibu wanakukimbia, kuna kitu ndani yako. Paulo ndiye anayesema nikikumbuka ile imani kwanza ilikuwa kwa bibi yako na ukaambukizwa mama, akaambukizwa mama yako na wewe ukaambukizwa, ninasadiki nawe unayo. Nilifanya kukumbuka. Kumbe wakati mwingine kukumbukwa nako pia kuna vitu vinavyoleta ili ukumbukwe. Kwa inawezekana kwenye ulimwengu wa roho sasa kuna katabia kabibi yako kako ndani. Hakatokana wewe kabisa, ni katabia kabibi. Hebu sema kwa jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo ikae katikati na vitu vyote visivyofaa vinavyonivuta kurudi nyuma. Sema kwa damu ya Yesu, ninaharibu vitu vyote vya kipepo, vya kishetani, viachie maisha yangu, viachie akili yangu, viachie moyo wangu, viachie ufahamu wangu, viachie akili yangu, viachie maisha yangu. Sema achie kwa damu ya Yesu. Sema achie kwa damu ya Yesu. Nimekombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Nimekombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Nilikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu, bali kwa damu ya Yesu. Hebu iachilie damu ya Yesu sasa. Naiachilia damu ya Yesu kwenye maisha yangu. Achilia damu ya Yesu kwenye maisha yako, kwenye akili yako, kwenye fikra zako. Wewe achilia tu na damu ya Yesu, kwa sababu inanena mema, inaweza kufuta damu zingine zote, damu za wanyama, damu za wanadamu, damu za watoto wachanga ambao zimemwagwa makafara mahala popote ile kwenye ardhi ya Tanzania. Naiachilia damu ya mwanakondoo, naitaka Tanzania kwenye mikononi mwao walionayo. Ikiwa kuna damu walimwaga ili waipate Tanzania katika jina la Yesu, ikiwa kuna damu wamemwaga ili waipate Tanzania, wakaikamata Tanzania kwa sababu ya damu za wanadamu, kwa sababu ya damu za mafahali, kwa sababu ya damu za mbuzi, kwa sababu ya damu za kondoo, katika jina la Yesu. Nami nakuja na damu, maana imeandikwa katika Torati, karibia vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo damu kumwagika hapana ondoleo. Nami nimekuja na damu, wamekuja na damu, nami nakuja na damu, walikuja na damu, nami nakuja na damu. Nategua mitego yao katika ardhi ya Tanzania, mikoa yote ya Tanzania, wilaya zote za Tanzania, katika jina la Yesu. Ikiwa agano hilo lilifanyika kule Tandahimba katika jina la Yesu, au kule Ngeme katika jina la Yesu, au kule kwenye mkoa ule wa Lindi katika jina la Yesu, au Mtwara katika jina la Yesu. Rika hatayata, nakuja na damu ya mwanakondoo, nakuja na damu ya mwanakondoo, naileta damu katika jina la Yesu. Imeandikwa, je, mnataka kuileta damu ya mtu huyu juu yetu? Nami naileta damu ya Yesu, naileta damu ya mtu huyu anaitwa Yesu Kristo, mwanaume wa wanaume. Naileta damu yake kwenye ardhi ya Tanzania na mipaka yake, naileta damu ya Tanzania, naileta damu ya Yesu Kristo. Kila damu iliyomwagwa katika mkoa yote, katika mikoa yote, wakaishika Tanzania, madini ya Tanzania katika jina la Yesu, Tanzanite katika jina la Yesu, madini ya mawe katika jina la Yesu, makao ya mawe katika jina la Yesu, reka hata yata, madini ya chuma katika jina la Yesu, reka hata yata, makaa ya mawe katika jina la Yesu, mbuga za wanyama, rutuba ya ardhi katika jina la Yesu, wakashikilia rutuba, ardhi yenye rutuba wakaikamata Katika jina la Yesu naileta damu, naileta damu ya mwanakondoo kwenye uzao wetu katika jina la Yesu. Ikiwa katikati ya uzao wetu kuna vitu vilimwagwa na wababu zetu katika jina la Yesu, iwe ni damu walimwaga, iwe wameshiriki meza ya Bwana, au walikula chakula na mizimu, au walikula chakula cha ndotoni, katika jina la Yesu wakashikiliwa, wakafungwa. Na maandiko yanasema ingawa Lawi ana haki ya kuchukua sehemu ya kumi, lakini naye alitoa sehemu ya kumi katika viuno vya Ibrahimu. Inawezekana katika viuno vya yule babu yangu nilipokea au nilishikiliwa katika jina la Yesu. Leo ninasuliwe kwa damu ya mwanakondoo. Reka hatayata wazee wa kimila ambao walifanya matambiko, wazee wa kimila ambao walifanya ibada, wazee wa kimila ambao walifanya mazindiko, walifanya matambiko, wakamwaga damu za wanyama au damu za ndugu zetu, wanadamu wenzetu, kwa damu ya mwanakondoo, ili kuifanya Tanzania iwe kama jinsi ilivyo kwa damu ya mwanakondoo. Era kapayatadawa. Leo tumekuja na damu ya Yesu, tumeleta damu ya Yesu, na ileta damu ya Yesu, damu ya mjumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Habili. Na iachilie hiyo damu, na iachilie hiyo damu, na iachilie hiyo damu, na iachilie hiyo damu, damu ya agano jipya. Reka hata yatorobo, reka hata yandorobo shaba, eramakamandorobo, reka hata yataraba. Yawezekana mikono yangu ilishawahi kushikiliwa tayari, yawezekana akili yangu ilishawahi kushikiliwa tayari, yawezekana hatua zangu zimeshashikiliwa tayari, yawezekana huduma yangu ilishashikiliwa tayari. Iko damu iliyoshika huduma yangu isikuwe na kuchanua kwa damu ya mwanakondoo. Inawezekana e Bwana, reka hata yataraba, huduma ya injili inabadilisha ilijulikana hata kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, waliiona katika jina la Yesu, wakatanguliza maagano, wakatanguliza kumwaga damu ili kushikilia isistawi wala isikue wala isiwe isiyo ufumbuzi wala isiyohitaji kwa damu ya mwanakondoo. Reka hata yandaraba eliamakamandorobo. Maana Lawi Mungu alikuwa amemkusudia kabla kuumbwa misingi ya ulimwengu kwamba atakuwa wewe ndiye urithi wake, kama katika jina la Yesu ndio watakuwa makuhani, ndio watakuwa watumishi wa Bwana, ndio watakuwa Walawi katika nyumba yako na kuokoa ndugu zao na kuwasaidia katika maombi ndugu zao katika jina la Yesu. Lakini ye Bwana, saa ilipofika resha kapayata, Mtume Paulo akavuviwa kwa namna ya rohoni, akaona jinsi ambavyo Ibrahim baba imani aliwahi kutoa fungu la kumi, sehemu ya kumi, sehemu ya kumi ya nyara aliyopata kutokea alipoenda kupigana vita katika jina la Yesu, akawashinda wale wafalme, akampa Melkizedeki mfalme wa Yerusalemu, mfalme wa Salemu, akampa sehemu ya kumi. Ikiwa Bwana babu yangu alitoa sehemu ya nguvu, ikiwa wana waasisi wa taifa hili walitoa sehemu ya urithi wa Tanzania, walitoa sehemu ya mali ya Tanzania, walitoa sehemu ya ustawi wa Tanzania, wakaiweka mikono ya mashetani kwa damu ya mwanakondoo. Leo nakataa kwa jina la Yesu, naiachilia damu ya mwanakondoo, nanyunyiza hiyo damu, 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 reka hata yataraba eliamakamandorobo, damu ipigana damu zao, damu ipigana vinasaba vyao katika jina la Yesu. Inawezekana damu ya mwili wangu, vinasaba vya mwili wangu vimebeba tabia mbaya, vimebeba tabia fulani, tabia ya wazazi, tabia ya wababu, tabia ya shangazi, kwa damu ya mwanakondoo, au tabia ya mama, katika jina la Yesu ikaambukizwa ndani yangu, katika jina la Yesu. Hali ya uvivu ikaambukizwa ndani yangu, kukata tamaa, kuchoka, kushindwa kuendelea mbele au kuharibu mipango kwa ajili ya akili zangu. Leo nafuta kwa damu ya mwanakondoo, ninafuta na haribu hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho, na haribu hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho, na haribu hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho, na haribu hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho. Reka hata yando robo shapa erakapayata ekamandorobo shakapa eriamakamandorobo shakapa reka hata yataraba. Iwe ni damu ya wakati wa siku katika jina la Yesu, iwe ni damu ya tawala, iwe ni damu ya tohara kwa damu ya mwanakondoo, iwe ni damu zozote zile ambazo zimemwagwa kwenye ukoo au kwenye familia, iwe ni damu ya kitovu kwa damu ya Yesu. Reka hata yataraba baba ishakapayata reka hata yatara reka hata yandaraba rima shandara baba. Aliteswa kwa ajili ya dhambi, aliteswa kwa ajili ya dhambi, mara moja aliteswa kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya hao wasio na haki, ili akulete kwa Mungu. Mwili wake ukauawa, roho yake ikahuishwa, ambayo kwa hiyo aliendea roho walio kifungoni kwa damu ya mwanakondoo. Aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, reka hata yakaba, mwenye haki kwa ajili ya hao wasio na haki, na alikuwa sina haki, lakini kupitia Yesu Kristo, kupitia agano la Yesu Kristo nimepewa haki, nimepewa haki leo kwa jina la Yesu, nimepewa haki ya kumiliki na kuichukua Tanzania mikononi mwao. Nimepewa haki, nimepewa haki ya kuchukua biashara yangu, huduma yangu, kazi yangu, biashara yangu, uchumi wangu. Nachukua uchumi, nachukua fedha, nachukua utajiri katika jina la Yesu. Nimepewa haki. Reka hata Tarabayandorobo ina mashene ya makapayaba reka hata yanda na mama reka poya tarababa reka hata yandorobo shaka baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, reka hata yandorobo shapa, nimepewa haki katika jina la Yesu. Leo napokea haki. Hebu pokea haki sasa. Omba maombi ya kuipokea haki. Pokea haki kwa jina la Yesu. Pokea haki ya kumiliki, pokea haki ya kutawala, pokea haki ya kuwa mzima, pokea haki ya kufanikiwa, pokea haki kwa jina la Yesu. Oh, rikapayata, umesema huna haki. Ni kweli huna haki iliyotokana na wewe mwenyewe. Huna haki ya kutokana na elimu uliyoisoma. Sina haki, ni kweli, ni kweli. Sina haki iliyotokana na elimu yangu na jitihada yangu, lakini nimepewa haki. Nimepewa haki na aliye na haki. Nimepewa haki na aliye na haki, na si mwingine ni Yesu Kristo. Amenipa haki. Aliteswa kwa ajili yangu, aliteswa kwa ajili ya dhambi mara moja. Reka hata yataba, mwenye haki kwa ajili yangu sina haki. Reka hata yataba, akaleta kwa Mungu. Leo nimeletwa kwa Mungu katika jina la Yesu. Nimeletwa kwa Mungu, nimeletwa kwa Mungu, nimeletwa kwa Mungu. Biashara yangu imeletwa kwa Mungu, kazi yangu imeletwa kwa Mungu katika jina la vipawa vyangu vimeletwa kwa Mungu. Ni saa ya kufanikiwa, ni saa ya kutawala, ni saa ya kufanikiwa, ni saa ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Mwili wangu ufanikiwe katika jina la Yesu, nikastawi kwa jina la Yesu, nifanikiwe kwa jina la Yesu. Roho yangu ihuishwe, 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 nikahuishwe tena katika jina la Yesu, nikatolewe katika wafu kwa damu ya mwanakondoo, nitengwe na waliokufa katika jina la Yesu, nifufuliwe. Natoka mavumbini, natoka kwenye mchanga, kwenye udongo, maana imeandikwa ikapayatara irakapayatara, maiti zangu zitaishi. Reka hata yataba, ni saa ya kuishi, ni saa ya kuishi tena. Ninaishi tena, ninaishi tena, ninaishi tena, na sio mimi tena ninaishi, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao ninao ndani ya Kristo Yesu. Resha kapayatara reka hata yataba, ardhi itoe wafu wake, ardhi imetoa wafu wake. Leo nimetoka kwenye ardhi, nimetoka kwenye udongo, nimetoka kwenye mlongo. Nchi achia maisha yangu, nchi achia maisha yangu. Kila aliyeandika habari zangu katika nchi leo zimefutwa kwa damu ya mwanakondoo. Reka hata yata, nimeandikiwa kufanikiwa, nimeandikiwa kufanikiwa, nimeandikiwa kufaulu, nimeandikiwa kuwa mzima, nimeandikiwa kubarikiwa katika jina la Yesu. Naitwa mbarikiwa katika jina la Yesu. Reka hata yata, roho yangu imwimbie Bwana, roho yangu imtangazie Bwana matendo makuu. Natangaza matendo makuu ya Bwana na fadhili za Bwana katika jina la Yesu. Natangaza matendo makuu ya Bwana na fadhili za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Reka hata yata, asante Bwana kwa ukuu wako, asante Bwana kwa fadhili zako, asante Bwana kwa neema yako. Reka hata yandoroboshapa erika hata yandababa ino moshene ya makapayata. Asante Bwana kwa ukuu wako katika jina la Yesu Kristo. Hebu mpige Bwana Yesu makofi, mpige Bwana Yesu makofi. Raha tayata rabasha. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Ulivyo mkuu, roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi
Roho yangu na jinsi wewe ulivyo.
wewe mkuu, roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi
Roho yangu